Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Elizabeth Michael kwenye page yake hapa ya Instagram, kwenye Insta story kule waga kuna discussion mbalimbali ambazo mwanadada huyu bwana waga anazianzisha na zinapata mashabiki wengi wanakuja kucomment pale na nini mashabiki zake. So hapa kuna mjadala ambao leo kauanzisha hapa na umepata hapa maoni mengi sana kutoka kwa watu mbalimbali, mashabiki wa mwanadada Elizabeth Michael. Na hapa bwana aliposti tu kwamba bwana mwanae inavyoonekana ni kwamba yule G mwanae G hampendi mama, yani hampendi Elizabeth Michael, anampenda sana babake ambaye ni Majizo. Sasa Elizabeth Michael analalamika kwamba bwana, si mnasemaga watoto wa kiume ni watoto wa mama, sasa mbona wa kwangu iko tofauti? Yani watoto kwenye mapenzi watoto wa mama mkwe watupe stress na watoto wetu wenyewe jamani. Watoto wa mama mkwe maana yake ni mume wake kwenye mapenzi ampe stress, hata mtoto wake aliyemzaa mwenyewe tena ampe stress. So akaja akamwambia mashabiki zake hapa wamwambie jamani kwamba je, umri sahihi wa mtoto wa kiume kuanza kumpenda mama yake ni umri gani? Kwa sababu inavyoonekana mtoto wake hampendi mama. Je, waga anapenda waga mapenzi hayo yanaonekana udogoni au kubwani? Sasa huyu akaja akasema ngoja kuwe kidogo, mpe muda, mbona huna haja ya kulilia upendo ndugu yangu. Elizabeth Michael akaja akasema mapenzi ya mtoto wa mama mkwe yanatuchanganya hata watoto wetu wenyewe kweli, serikali ingilie kati. Sasa kwa mami wa kwangu wa kiume si wa baba wala wa mama. Anasema anasema ipo kivyake vyake, sijui hii inaitwaje. Huyo sijui Kiswahili gani hiki amekitumia, lakini anasema kwamba mtoto wake wa kiume lakini si mtoto wa baba, si mtoto wa mama, yupo kivyake vyake. Sasa huyu hapa anasema hii tuihitaje? Elizabeth Michael akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba huyo tunasema ni mwamba huyu hapa. Huyu akaja akasema kirefu cha BTW ni kipi Daluro? Lulu akaja akamwambia ni by the way. Huyu akaja akasema yani na mimi ndo hivyo hivyo, yani hadi najiuliza nimekosea wapi. Anasema nimeishiwa nguvu muhanga mwenzangu, tusubirie majibu. Huyu akaja akasema kwamba umegeukwa. Anasema G amehamia kwa mshua, hao mpaka wakikua nadhani ndo wanarudi kwako. Huyu akaja akasema maybe kuanzia miaka 10 na kuendelea. Kwa sababu kwamba basi wewe ni kama mimi, baba akiwa hayupo home mimi nakuwa wa maana, lakini akiwepo mimi sina maana yoyote kwa mtoto. Huyu akaja akasema du, at least siko peke yangu aisee, tufungueni hata kikoba chetu basi. Kwa sababu kwamba yani kwa kweli hii nahisi ni automatic tu, maana hata mimi na ninaye wa kiume ila humwambii kitu kwa mshua. Huyu akaja akasema kwamba nangojea wa makasiriko waje hapo waanze kudondosha comment zao. Kwa sababu kwamba Elizabeth Michael akaja akasema washafika mapema sana kuliko hata makarani. Kwa sababu kwamba mbona bado itafika muda atakuwa anakuita Eliza au Mama G, halafu babake anamuita baba. Pia akaja akasema Elizabeth Michael akaja akamjibu sasa si mngeniambiaga mapema jamani nijiandae kisaikolojia. Kwa sababu kwamba timu makasiriko waache Lulu, wanajichosha tu huku hakuna sumaku ila wanakuja tu. Elizabeth Michael akaja akasema kwamba mimi nawapendaga kwamba na wanapapenda humu kweli kweli, na mimi si ndo founder na CEO wa Kero na Makusudi Company Limited. Huyu hapa mwingine akaja akasemaje huyo? Huyu mwingine akaja akasema kwamba Mama G out of muda kwamba out of mada pampers za chiki. Okay. Mwingine akaja akasema kwamba jamani, wa kwangu ananipenda. Anasema kwamba wa kwangu ananipenda huyo kwa babake kidogo sana. Anasema kwamba na mpaka awe na zawadi. Huyu akaja akasema ulifanyaje? Elizabeth Michael akamuuliza ulifanyaje mwenzetu? Mwingine akaja akasema babake akikanyuka, sijui ana maana gani, au akimnyanyua Analia vibaya mno mpaka anajirusha, lakini nikimnyanyua mimi wala hata hana muda wa kulia. Yakaja akasema kwamba kuna masharti tulikosea, kwa sababu kwamba wahanga ni wengi mpaka kuna muda tupo sehemu za watu naona mpaka aibu jamani, mtoto anakukataa kama sio mama wake. Haya bwana. Kwa sababu kwamba wangu ako na miaka 9, upendo wake wote upo kwa babake na kila kitu ni baba. Kwa sababu kwamba kwa hiyo Elizabeth Michael akaja akasema kwa hiyo tuchukue kiti tukae, au sio? Hapa mwingine akaja akasema kwamba japo anajua sipendi, niliumia kwa sababu okay. Hapa sasa kwamba Mama G, mimi naumia, nimeelewa kwamba mwenyewe amekuwa yupo huyu sijana ana maisha nini huyu. Huyu akaja akasema kwamba mimi mwenyewe sielewagi jamani, nina boys watatu wanampenda kweli baba yao sana, yani kuliko hata mimi. Anasema kwamba hata huyu wa miezi 4 pia naye anampenda sana babake. Elizabeth Michael akaja akaweka emoji za kulia. Kwa sababu kwamba kwangu wa kike, lakini inapita hata wiki hataki hata kuongea na mimi. Nipo mkoa mwingine kikazi, ila baba anao huko. Okay, akaja akasema wewe unaeleweka, sisi bwana serikali ingilie kati. Bora hata wewe ambaye uko mbali na watoto wako. Kwa sababu kwamba kwangu ana miaka 6 ananipenda mpaka babake anaona wivu. Kwa sababu kwamba Elizabeth Michael akaja akasema kwamba hayo ndo mambo sasa ninayoyataka mimi sasa. Kwa sababu kwamba subiri kidogo, wangu ana miaka 10 ananipenda kufa. Nikiumwa mama, anasema kwamba nikiumwa mam, you will be okay kila sekunde. Elizabeth Michael akaja akasema 10 years ndo kusubiri kidogo hiyo jamani. Akaja akasema pia kwamba hiyo inaanza miaka 2 ndio anakuwa yupo close sana na mama na anakuwa na wivu kabisa na mama. Elizabeth Michael akaja akasema bado miezi 11, okay nitajikaza. Huyu mwingine akaja akasema kwamba Mama G, usiku G anakukumbatia, kwamba usiku G anakukumbatia, anakumbatiwa sana, anakumbatiwa na baba sana. Kama yes, hapo ndipo ulipokosea. Huyu akaja akasema sasa, Elizabeth Michael akaja akasema sasa mimi hata anisogelee nitamkumbatia saa ngapi? Anasogea kwa mkuu wa kaya tu. Haya bwana.